Hello. Instagram page yangu inaitwa Blandina.Lukindo, unaweza kunifollow pia na unaweza kumfollow Malkia wa Huba, anaitwa Malkia wa Huba kwenye Instagram page yake. Unaweza kumfollow pia cameraman wetu anaitwa Peter 255 Telespori. Hiyo ndo Instagram page yake. Na unaweza kutufollow pia kwenye Instagram page yetu ya Utamu wa Pwani ambayo ni utamu_wa_pwani. Uweze kupata vipindi vyetu mbalimbali pale. Na pia unaweza kutufollow kwenye Instagram page yetu ya Thinkers TV. Kuna vipindi mbalimbali na habari nyingi nyingi ambazo zinatumwa pale, na unaweza ukawa wa kwanza kuweza kusoma ama kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika dunia. Lakini kikubwa tunawashukuru sana Nyumbani Hotel kwa location hii, na tunamshukuru sana pia Mariana Saloon ikiwa maeneo ya barabara ya 11 kwa makeup na nywele pamoja na ngozi. Asante sana kwako. Kikubwa bwana Malkia wa Huba, unajua kibongo bongo tushazoea kuitana bwana. Sasa wewe ni bibi, utajua mwenyewe.
Kivyangu vyangu.
Utajijua, utajua ujue, utajijj.
Mtaji JJ chambo cha watu wa sasa. Taji JJ.
Utajijaza. Kuna ile tabia ya kuwasema baadhi ya makungwi. Unajua sio kila kungwi eti lazima awe kwenye ndoa. Kuna wengine makungwi lakini wenyewe washajiondoa kwenye ndoa, washapita ndoa kama mbili moja, mtu kaona cha kufia ni mimi ni kungwi kweli, lakini cha kufia nini?
Wajua Blandina, ngoja nikwambie kitu.
Bado sijamaliza au nimalize leo?
Maliza na mimi maliza.
Sasa unapokuwa unatoa elimu labda au umepata mwali wa watu, umepata mtoto watu ni mwari ni mdogo, wampa elimu pale na nini na nini. Ambao amfundisha mtoto watu, amfundisha kitu gani na kati yeye mwenyewe hana ndoa pale alipo? Kwani kungwi lazima mtu awe kwenye ndoa eh?
Mimi sioni kama ni lazima na sioni kama ina mantiki, kwa sababu hata mtu ambaye hana ndoa anaweza akamfundisha mtu. Hii ni elimu, kila mtu ana elimu yake kichwani na kila mtu na akili zake kichwani.
Tuanzie hapo Malkia.
Umenielewa vizuri? Mimi nataka niwaekee clear, kwa sababu hizi story, tetesi, maneno nayasikia sana. Mtu akwambia hivi, naomba nijue huyo kungwi anakufundisha ana ndoa. Nataka niwaekee clear.
Tupe.
Nawasikia sana mkiongea kwenye mitandao, mitaani, wapi, kwamba kungwi hana ndoa, yeye mwenyewe atakufundisha nini? Mbona walimu wa shule wengine hawana ndoa lakini wakufundisha shule? Nataka nieleze kwa sababu mimi ninavyojua mafunzo ni mafunzo, havihusiani na ndoa. Ni uelewa wa mtu na ufahamu wa mtu, Blandina. Alafu wanavyozungumza kwa makungwi mwenyewe kaachwa. Hivi nataka niwaulize, kungwi ni pira, sio binadamu?
Nashanga.
Hivi mtu huwezi kuachwa, Blandina?
Hello.
Haya, mimi ni kungwi, nishakwenda nafanya kila kitu changu kinachotakiwa kufanya ambacho ninachokijua mimi. Mume mwenyewe hana shukurani. Mume anipiga, mume anipi chakula. Kwa hiyo kwa sababu ni kungwi ning'ang'anie, nipigwe. Ndio mnavyotaka au? Kungwi na yeye jamani ni binadamu. Kwa nini mwapenda kuzungumza vitu msivyovijua? Kungwi na yeye ni binadamu, ana moyo pia.
Vumilia. Hana jiwe baba.
Saa nyingine mtu huwezi kukaa Blandina ukavumilia vitu ambavyo haviwezekani. Mimi kweli ni kungwi, nafunza watu, lakini sasa mume wangu aniweka na njaa, kwa hiyo nataka mimi nikae na njaa, Nikae na njaa niendelee kupambana.
Uendelee kustruggle mama, una struggle.
Au mume wangu mimi anipiga kila siku, kwa hiyo nataka mimi niendelee kukaa kupigwa. Mwanamke kazi yake ni kujiprotect, protectiwa na mwanamume.
Natakiwa aangaliwe na mumewe babu.
Sasa kama siangaliwi, kwa hiyo mwaning'ang'ania nikae kwa sababu mimi ni kungwi, Blandina?
Mke alindwa, mke alindwa, mke alindwa. Mke alindwa.
Alindwa mke aolewe chambo cha Wapemba.
Halo.
Mimi nilikuwa nataka niwaekee clear, Blandina. Kwa kweli hili jambo huwa lanikera sana, wala siwafichi.
Ushatu.
Kungwi jamani ni binadamu. Habi habi mtwaibike. Tafadhalini, kungwi ni binadamu, kungwi naye ana moyo, kwa sababu kuna walimu wanafundisha shule pia hawajaolewa. Kuna walimu wengine mpaka saizi mtu ana miaka 50 hajaolewa.
Kaje kuwekewa hata mkono.
Kwa hiyo asifundishe shule kwa sababu hajaolewa, kwa sababu ukungwi ni sawa na ualimu. Ukungwi ni sawa na ualimu, kwa sababu kungwi ni kufunza na mwalimu shule anafunza. Kwa hiyo sasa mimi nataka niwekee clear nyinyi msioelewa jambo la kungwi. Kungwi jamani ni binadamu, lazima aolewe alafu aachwe. Siwezi mimi nikawa nimeolewa nikawa napigwa mabundugo mkaniambia nikae kwa sababu mimi ni kungwi, huo ni uongo. Au siwezi nikawa mimi nimeolewa najilisha mwenyewe silishwi na mume alafu mkawa mnaniambia ning'ang'anie kwa sababu mimi ni kungwi. Jamani mimi pia nina moyo.
Kungwi pia ana moyo. Blandina, wewe una moyo.
Nao dada tele una mafuta namna hiyo nini?
Kwa hiyo utakao ung'ang'anie miti, utakao ung'ang'anie mitihani.
Hapo.
Tuwawekea clear jamani, eh. Naona hizo story ilikuwa mnazo nyingi, mwazizungumza sana.
Hello. Yake amemshinda. Jamani.
Yake wapi kuna mtu asoshindwa? Hiyo mitume yenyewe ilishindwa kwenda kupigana vita. Hiyo mitume yenyewe pia ilishindwa.
Kwenda jihadi, ilishindwa jihadi.
Blandina, ashindwaye pia ni mke bibi.
Sana tu.
Ashindwaye pia ni mke. Ha, hiyo mitume yenyewe ilishindwa kwenda kupigana. Tutashindwa, tutaweza sisi binadamu? Sisi jamani, kungwi pia ni binadamu eh. Nataka niwaambie tu kungwi ni binadamu. In short, kungwi ni binadamu.
Yake amemshinda babu, ajifanya kungwi, ajifanya afundisha.
Hakuna cha yake imemshinda. Kila mtu kwenye position yake lazima ashindwe. Huwezi kuwa wewe kila siku washinda wewe tu, lazima ushindwe.
Waolini
Hizo timu za mpira za Ulaya zikienda zikicheza mpira zashindwa. Ili wewe usishindwe, wewe nani?
utaweza wewe.
Wewe usishindwe, wewe malaika.
Mashaka. Hapo.
Usishindwe, wewe ni mtume.
Hapo.
Wasoshindwa ni mitume na malaika jamani, na Mungu. Lakini binadamu yoyote lazima ashindwe. Mkae mjue kama kungwi pia ni binadamu, lazima pia na yeye ashindwe. Na mkae pia mjue anayemuoa pia na yeye ni binadamu. Kwa sababu manake msiseme tu kungwi, anayemuoa naye aolewa na kungwi au anayemuoa naye ni kungwi. Kusema kwamba makungu wamekutana hawawezi kuachana.
Na alafu ipo haja pia ya kuangalia kwa makini kabla hatujaoana. Kabla hatujaoana. Maana watu wasema tu kungwi, kungwi, kungwi. Je, huyu anayekuoa naye ni vipi? Tukapimane akili kwanza.
Si ndio hayo ninayosema? Si ndio hayo ninayosema? Waweza ukawa wewe kungwi una protoko zako, lakini mtu anayekuoa ni bozoha.
Yaani mtihani.
Sasa kama wale wana bozoha, ukae tu ngoje nini kisa ni kungwi?
Hello. Tukapimane afya zetu za akili, tujuane wewe akili yangu na yako vinaendana.
Jamani, lazima muangalie side A na side B, msijiongelee tu.
Kama viendi kila mtu akae
Hata mtu awe ni kungwi kaolewa ndoa 10,
Nyakanga. Lakini kuna mambo pia ya mshinda.
lakini mwisho wa siku ni binadamu, hakuna asiyeshindwa, ashindaye pia ni mke, na kushindwa imeshindwa mitume.
Babu.
Kila mtu ashindwa kwenye hii dunia. Kushindwa ni vitu vya kawaida. Huwezi ukawa kila siku wewe washinda wewe tu. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Una kombe mama umelishika hivi kila siku, wewe umelishika kombe umeshika.
Na hakuna hata kungwi mmoja aloolewa akarudi akawa na tuzo jamani. Kwa sababu huyo anayekuoa naye humjui kalelewa na nani.
Ai,
Maanake anayekuoa hajalelewa na kungwi na wala hakufundishwa na kungwi. Anayekuoa ni mtu tofauti. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Mimi nimekwenda nimeshakolea na mafunzo yangu, nimeolewa. Alonioa kafunzwa na nani? Kwa sasa tutaweza kukaa kweli?
Hapo sasa. Yale yale kwamba tukapimane afya zetu za akili, tujuane kabisa.
Kwa hiyo mkizungumza pia mfikirie, msijizungumzie tu.
Bawa nao wafundisha, wajifanya wafundisha, hawana hata ndoa pale walipo.
Hakuna cha ndoa.
Wajuaje?
Kuna walimu wa shule wana miaka 50 wafundisha watoto wetu, na watoto wetu wakifundishwa wanafaulu na hawana ndoa.
Hawana hata posa. Hata posa hawajawahi kutolewa.
Sio kila anayefunza awe basi yeye ndio gwiji. Ondoeni hiyo dhana.
Konki, kingi.
Kungwi ni binadamu, kila mtu ni binadamu, na kungwi pia ana moyo, na aweka kwa msisitizo.
Asante. Asante Malkia wa Huba. Jamani, nyinyi wenye midomo yenu leo tumewakata. Wenye midomo yenu, ile midomo yenu mmeichongoa kama samaki chuchungi. Hii huku. Ajifanya afundisha kitu gani baba yake ameshamuishia. Sijui nini nini nini. Hana ndoa
Alafu Blandina, kuna wengine humo humo wao wanaozungumza, wengine wameolewa hawajafundishwa na mtu yoyote, lakini wamaliza miaka yao 50 kwenye ndoa zao. Mkitaka kujua sasa kama kila kitu kina Mungu, mkitaka kujua kama kila kitu kina Mungu, nyinyi mnaongea wengine wala hamjafundishwa popote, mmeolewa, mko kwenye ndoa zenu mpaka leo. Mbona hamwachiki na nyinyi hamjapelekwa kwa makungwi? Ndio mjue kama kungwi ni binadamu. Sasa msijiongelee vitu msivyovijua.
Mnyamaze, mshone midomo yenu, muangalie ya dunia inavyoenda, ukitafute utafute mswala uswali.
Ndio, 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 sio kila kitu tu mkitathmini. Hamwezi kutathmini kila kitu.
Ni hayo leo tumewaweka kwenye utanga babu, tumewachoka na tabia zenu za kuzungumza zungumza ropo ropo nyingi.
Mambo msoyajua. Kungwi kungwi imekuwa maza.
Nyuma ya kamera ni Peter 255. Mimi naitwa Blandina Lukindo, naitwa Malkia wa Huba Mariana. Makeup, nywele na ngozi, asante. Asante kwa Nyumbani Hotel. Jumatano pia ni siku.